Na ukubwa wangu kama nina njaa? Itabaki aje kuwa na ukubwa wangu kama mimi ni maskini? Jua kuna heri ya uzaliwa wa kwanza, maana Mungu anasema wazaliwa wa kwanza ni ahadi yake. Kuna ahadi kubwa, kuna faida kubwa, kuna siri kubwa iliyoko ndani ya wazaliwa wa kwanza. Kiasili tunasema mzaliwa wa kwanza anachukua sehemu ya baba yake. Kiasili, kimila, desturi ya sisi, baba anapoondoka, mzaliwa wa kwanza kama ni mwanaume ndo anabaki mtu wa familia, wanamuita baba wengine. Sasa na tuna haki ya kuzaliwa wa kwanza kuwepo katika kumwamini Mungu ili uwe mzaliwa wa kwanza kupitia jina lake Mungu, kupitia uaminifu wako. Achana uzaliwa wa kutoka kwa baba na mama. Kuna uzaliwa mwingine wa haki ya kwanza wa kulikiri jina la Yesu na kumwamini Mungu ili uwepo kuwa uzaliwa wa kwanza katika ufalme wake. Sema amen. Watakaorithi ufalme ni wazaliwa wa kwanza, wenye haki, waaminifu, wa kweli. Biblia inasema kwamba neno lako ndio kweli. Kila mwaminie Mungu kwa ukweli, kwa ukamilifu, uwe mkweli, uwe na haki. Sema amen. Ukweli, uaminifu na haki. Unapochumbia unamwahidi kweli kweli nakupenda sana, na viapo unaacha karibu ya kufa tena, kweli kweli unanipenda. Wengine hata hataki kumwangalia, anamwambia kama ni kweli unanipenda. Hataki hata kumwangalia, anasema nakupenda kwa macho. Anaanza kutafuta bumiti, hakuna bumiti. Mwingine anatafuta nini, macho yote inakuwa iko ganzi, mwili wote unakuwa umeregea regea. Si ndio mama? Usifurahi ile achana, kujikasirike. Mtu anashindwa hata kutembea, mtu anashindwa hata kusema, hata kupumua. Kwa mwanaume tu. Sasa je, Mungu kama unaona aibu aibu, unaregea, yaani mpaka mwingine unakuwa kwenye mazingira mengine hujitambui. Sasa Mungu je? Eti Mungu je? Kipindi kile unakwenda pale site ya kwanza, ya pili,
Ni site ya pili ile.
ya pili, ulimuona aje?
Ya pili.
Siku ile anakuja pale munyumba sasa, ulikuwa unamwangaliaje? Ulikuwa unafanya hivi kama ulikuwa aibandoli kubandoli, kumwangalia kama umwangalie, kumuona kama umuoni. Huwa ni nini? Eti niambie mzee, hebu tusaidie, ni mchungaji aseme kwanza.
Nilikuwa na waka sana.
Wewe
Sasa akaogopa kuniangalia sana.
sema wewe. Tunafundisha haki, wakatunza haki. Eti usilisema ulimuuliza aje?
Nilimuuliza hivyo, umenipenda kweli?
Haki. Haleluya. Tunafundisha. Tushatoka kuhubiri, tunaachia wa mama na wengine Na vijana Mungu anatuhubiria sisi, tunaanza tunabaki tunafundisha. Na kama una swali unauliza, usihofu. Viapo vinakuya. Kweli Baba Kamsi naye akapita pita kwenye makona siku hizo watu wanaitwa Abel Joel wa Gold, unaitwa nani? Lile jina la mpira.
Italese.
Lese. Akakatiza hivi akaona mtoto wa watu. Kumbe ni mbokobo ile mlanya Nyarugusu mate hiyo mapokezi. Mapokezi. Sema amen. Haki ya Mungu. Viapo vikapita kule kwetu kambi tulikuwa tunakwenda kupokea senta mbili. Tulikuwa na kambi kubwa sana. Zamani ilikuwa na watu zaidi ya 80,000. Hivi imeshapungua pungua. Na kipindi kile cha 98 mpaka 2000 ilikuwa imejaa kweli. Top. Watoto watoto kweli, vijana vijana kweli. Kaka yangu naye kavumbua pale. Aliona wengi. Lakini akazimia kwa mmoja. Sema amen. Viapo vya haki. Usiseme hakika na kuiamini hakika yako. Usiseme hakika na kuithibitisha hakika yako. Usidanganye haki wakati sio haki. Sema haki ambayo ni ya Mungu, uithibitishe ni hakika kwamba sio uongo. Sisi vijana tunasemaga kulabda sana uongo, tunawatega sana, tunawategaga sana. Umitego kwa bingi unaingia tu kichwa kichwa. Ki. Ameingia kichwa. Mwambie unanipenda. Kama unanipenda sema kweli. Mwingine mpaka anaweka na kidole hapa anajichinja. Kumbe ni uongo tu. Baada ya wiki mbili tatu, miezi mitatu, aviendeki. Tena wewe sema nilipendaka wewe. Unajua mie, nilisikia sikia. Hapana. Haikuwa haki ya Mungu. Mama wanafurahi sana. Sema amen. Tunafundisha haki ya Mungu. Tunaitoa katika ile hali ya kubana, tunaleta kwenye uwazi. Haki. Usibadilishe haki yako. Hey, mama. Mtoto kaa chini, tunasema vitu vikubwa. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja kukuchumbia, anataka akuoe, mwambie sema haki ya Mungu ambayo haitabadilikaga. Waebrania sema kwamba haki ya Mungu haitabadilikaka, itabaki kuwa pale pale. Sheria za ulimwengu zinabadilishwa, si wanabadilisha katiba, si ndio sheria, lakini haki ya Mungu Biblia haitabadilikaka. Biblia haitabadilikaka, inabaki kuwa kweli. Kama unanipenda fika kunyumba, ufike kwetu, mwambie fika kwetu, itakuwa kwetu. Bapapa na mama balikatalia kusema sema mbarabara hivi, watu wananiona wanaweza kusema kama mimi siko mzuri. Kwa hiyo mimi nakupenda, ufika kunyumba. Nifike na saa ngapi? Ufike saa ile watu wako pale kunyumba. Kijana pale watu wako kunyumba itakuwa saa 10, saa 11, na yeye anafika pale kunyumba ambako sio kwao, kwa misio ya kuoa, hata mwendo wake hata alikuwa sana namna gani atashindwa, utakuta mwingine amelegea. Yaani unakuta yaani na yeye yuko matanjio yake. Akifika pale mnyumba, basi akija pale unakuta hata kama alikuwa cobra namna gani, unakuta kidogo analegea. Anaingiwa na hofu. Anaonekana hapa nimetegwa. Watamuuliza huyu mtoto unampenda? Sema haki. Sema amen. Eti mtoto wangu sema haki. Sema haki. Haki.
Haujadanganya wengi. Australia hapo hujadanganya bamingi.
Aseme ukweli, aseme ukweli.
Bamingi. Hapana. John mbona furahi sana? Wewe una hakika. John anafurahi. John anasema mimi nilikuonaga pale Red Bay tunadanganya. Eh? Eti ulimwonaka wapi? Ulimwonaka? Ah. Alibadilisha haki yake kwa ajili ya chakula. Na anaweza akaja kijana akakubadilishia haki yako ikaonekana bongo kwa sababu analenga tu usharati na wewe. Wewe turumie. Wewe turumie. Mwambie nataka niolewe. Sitaki hana unayohitaji. Sitaki na kuona, nimeshafikiria wewe. Mwambie nimeshafunuliwa, nimeshafikiria wewe. Ah, umjuaje? Ah, nimeshakuona. Twende kunyumba kule. Akaingia kagari kaza kuja kwa sababu ya kunyumba tu kama kaparsele tu kaonekana ili kajipatie nini umaarufu eti nimefika pale kunyumba. Ila kuna selasi vizuri, mwambie hapana. Njoo weke mahali kule. Haki ya Mungu. Tuliona mmoja kwa sababu ya chakula tu akauza haki yake. Atakudanganya kwa bunguo, kasimu, na wakati mwenyewe unaweza kununua hiyo simu, mafuta mwenyewe unaweza kununua hiyo mafuta. Anadanganya. Lakini tusifike hapo. Tunahitaji kila mtu ajue haki ya Mungu ina thamani. Usiseme uongo, usishuhudie uongo, usiamini uongo. Sema amen.
Amen.
Na sijaangalia hata dakika. Tuangalie kwanza hii hasara. Hebu Waebrania sura ya 12 aya 16 kunasema nini? Nani yuko tayari?
Waebrania
12. Waebrania sura ya 12 aya ya 16. Mtu mwingine angalie Zaburi. Zaburi 16 mchungaji.
12 ngapi?
Mwingine atuangalie Zaburi 16 mstari wa 4. 16 mstari wa 4.
16 Waibrania nasema hivi: asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Amen.
Rudia tena basi mchungaji.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Amen.
Asiwepo hapa, asiwepo mtu yeyote atakayebadilisha haki yake, utu wake, heshima yake, uaminifu wake, ukweli wake, kwa sababu tu labda ya kuombwa nguo au tu kudanganywa simu. Halo, kubadili nini? Haki ya uzaliwa wa kwanza. Mwaminifu anayemwamini Mungu ni mzaliwa wa kwanza katika ufalme huu. Ndio nimesema ufalme huu utaulinda, asiwepo msharati.
Maandiko yanasema asiwepo msharati. Maana kama ukifanya usharati umevunja sheria ya uaminifu na haki ya Mungu ya wewe kuwa mzaliwa wa kwanza. Ukifanya hayo umevunja sheria, haki, heshima ya kuita mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Haleluya. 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 Unatupigia keyboard. Na wamobi wanakuona kumtandao. Wengine wanazimia hapa na mchezo. Yule garson anapiga mule mwele kanisa. Nampendaka hata yasema kabisa. Ma message inakuja hivi. I love you. Unatoka wapi? Yule I love you ndo nani? Na wewe unasema I miss you. Tusubishana na vile. Sasa turumie. Asiwepo msharati. Kama Esau alivyouza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Mnapendeza, mnang'ara kwa sababu mko ndani ya nani? Haleluya. Mna heshima kwa sababu mmesukwa kuwa na haki ya utakatifu kwa Mungu. Kama unafanya makosa watu hata unacheza cheza hapa, wengine wanakuona sema wewe mchimbele cha babu. Tuige wo. Etwekirie. Kabisa mimi kanisa lakini etwekirie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi nawapenda vijana wetu. Najivunia kuwa na vijana kama ninyi wa kike na wa kiume ambao mnafuata maadili ya Ukristo, ambao mmekuwa ni nuru ya kuangazia wengine. Kijana, wewe ni barua, somwa na wote kwa uaminifu wa neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Zaburi,
Zaburi ngapi?
nimesema Zaburi 40 na nimesema Zaburi 40 16 mstari wa 4.
Nani iko tayari? Nisome?
16 mstari wa 4.
Haya, tunasoma Zaburi 16 mstari wa ngapi?
Wa 4.
Mstari wa 4. Tunasoma Zaburi inasema hivi: huzuni itaongezeka kwa wale wanaokimbilia miungu mingine. Sitazimimina sadaka zao za damu au kutaja majina yao midomoni.
Mwangu. Hiyo ni faida hiyo? Hiyo ni hasara. Unapomkataa Mungu, Mungu anasema hata ukileta sadaka yako, ukifanya nini, yeye havina faida kwake, na hata taja jina lako kwa sababu una Mungu mwingine. Miungu mingine, miungu ni mengi. Kuna ndugu zetu wanaabudu ng'ombe hapa, kuna wengine wanaabudu mwezi, kuna wengine wanaabudu siku. Kuna watu wanaabudu tu usiku. Jumamosi ndio siku ya Mungu alisemaka Jumamosi. Wanakuuliza hivi, mtu mmoja akukuuliza kwa nini unasali Jumapili, utajibu aje? Kwa nini unaabudu Jumapili? Na Biblia inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa nini tunaabudu Jumapili? Ni Jumamosi. Kalenda ya wanani? Ya Waebrania. Jumamosi. Jumamosi ndio Jumapili. Kalenda ya wanani? Ya Waebrania. Kwa nini tunaabudu Jumapili? Kwa nini tunaabudu Jumapili?
Ndio siku ya ukombozi wetu.
Mungu natuuliza maswali. Kwa nini tunaabudu Jumapili?
Mzaliwa wako na jibu ya ukweli.
Haona jibu, mzaliwa hana jibu. Wasaidie basi mchungaji, maana alikuwa anataka kusaidia.
Leo siku ya ushindi ya ukombozi wetu ulikamilika.
Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu anakuuliza kama uko imara utaanguka. Ni kweli Kutoka sura 20 ukishuka pale inasema kwamba uikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ni kweli tunaabudu Jumapili. Ukisoma kitabu cha Luka sura 26 kama mstari wa kwanza, siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Walipoenda kaburini wanawake walimkuta Yesu amefufuka. Na ndio maana tunaabudu, ni siku ya ushindi. Mwana wa Mungu alikufa na kuinuliwa ili aende mbinguni. Sema amen. Tunaabudu siku ya ushindi ya ufufuko wake. Biblia inasema kwamba kama asingefufuka imani yetu ni nini? Ndio anasema Paulo. Kama Yesu asingefufuka tusingedanadana hapa. Lakini kwa sababu alifufuka ndio maana tunaabudu Jumapili. Hiyo inamuingia. Tumesema usibadili haki ya Mungu. Endelea kushikilia imani yako ukimwamini Mungu, ukimtumikia Mungu, ukimtukuza Mungu. Haki yako iwe haki ya kweli. Uaminifu wako ubaki kuwa mwaminifu. Niliposema haki ya Mungu, mtu mmoja alifurahi sana. Mtu mmoja alifurahi sana niliposema haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Na hiyo haki ya Mungu inabeba vitu vyote. Inabeba haki, uaminifu, utiifu na kujitoa kwa Mungu. Tunakwenda kumalizia malizia kwa sababu nisichukue muda mwingi. Kuna faida ambayo tunaipata tukiwa tunakuwa na haki ya Mungu bila kuibadili. Faida yetu inakuwa inatusaidia kutambua wakati, majira na nyakati. Tuko katika nyakati na majira za maendeleo na mtazamo wa magharibi, na tuko magharibi. Tuko sisi nchi za magharibi, hapo tuko wapi? Magharibi. Kuna mtazamo wao na maisha yao na ukubalifu wao, imani lao, na sisi tunamwamini Mungu, lakini katika uaminifu wa sisi na wao tuko na utofauti. Na sisi tuna mila zetu na tamaduni zetu. Mila zetu, baba na mama na watoto hawezi kuogea pamoja, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Lakini wenzetu kuoga ni jambo la kawaida, hata pale siku ataoga tu. Si wanaogaga pale. Hivi kule kwetu kama mtu kabisa ni Mkristo mwaminifu anaweza kaoga pale. Sio kaoga tena ukweli. Bila hata ukilishi tu tena, atampa kara, kana katara. Baka ile mila asili na tamaduni. Lakini kwa sababu tuko magharibi na baadhi ya watoto wetu nao anataka aonekane yeye ni bisho, na yeye amefika Ulaya sasa. Amefika Ulaya. Bila kuoga pale sita hajafika Ulaya. Kana una kabisa. Ile ni mila asili na desturi yao, na watu matefe ndio wanapelekwa. Mwende pale siti, mwende muone na wazee nao wanaenda. Kwa hiyo watu aya tarisha na kebwene, kwa hiyo watu ndo watu abana ndo ni muno china baki abana ndo nyake wa abana bo na kete kebwene mugani giki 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 ibasola siti bino kayo tangala. Shigo hata kayo tangala. Bashitangala ndo Mungu choyo bate. Wesa turumie. Kubadili haki ya Mungu. Mane macho makikina ke giki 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 gani go. Leo Tunaenda mpaka baharini. Utangalia oh gari aende mwendo wa saa yose. Ndio tangalia aina hiyo tangao. Bana ke bangi to pamba. Kama bikira ungito abole a tunashacho wakiwa mwana. Ndio wakiwa mwana. Sina weshiwa. Mila, desturi na asili. Sema amen. Kubadili haki ya Mungu. Vitu vidogo tu vinakuondoa katika uaminifu, unakwenda kuvunja imani yako. Ni vizuri kuviona kwa sababu tuviishi sasa. Maana unapoishi katika vile vitu, wewe unakuwa tofauti na vile vitu. Hivi kuna watu wanatulizaka kule, ole vile oh Ulaya, ole itete. Ye. Tuli mwikulu. Ese yango mwikulu, tuli mwitete makabuli. Na hospitali male. Na makabuli male. Yakana tuli mwikulu, tuli asi nose. Leo tuli ungwa ungwa. Ye apa asa. Bulaya. Wangene mani, utola Bulaya mange ni ibola yabi ngishina wala ka Australia bi. Ni mu ya ko. Mshibani wala Australia. Kubadili haki ya Mungu. Usifanye kuwa na hasara. Hata ukitoa kama huko katika Mungu, Mungu hatataja jina lako kwa sababu ulivunja haki yake. Tumalizie na kitabu cha Warumi, samahani, Warumi ingeweza kuwa nzuri. Warumi 1:23, mwingine achukue Ibrania 3:23, 10:23, haraka haraka.
Rumi
10:23, Waebrania 23, 10 Ibrania.
Warumi 1:23. Waebrania 10:23.
23.
Samahani. 10 haiko na 23, tumekosea. Basi tusome hiyo 1:23. Waebrania, Rumi 10 1:23.
Warumi 1:23.
1:23. Moja asome Warumi.
Waebrania 10:23.
Hapana, 10:20.
1.
Andika 10:20. Soma hiyo 1:23. 1:23.
Waebrania 1 1:23.
23. Ndio.
Waebrania
Waebrania 10:20.
Rumi 1:23.
23 inasema hivi:
Ndio.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Taratibu kijana. Taratibu kijana.
Akaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu,
Waliubadili utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu.
asiye na nini? Na uharibifu. Tuko magharibi, watu wanatafuta kubadili utukufu wa Mungu. Watu wanabadili. Ukisoma hiyo kitabu wanabadilije? Ukisoma Rumi sura yake ya kwanza mstari wa 17 kushuka, wakavunjiana heshima. Watu wakavunjiana heshima. Mwanamke akawa mwanamke, mwanaume akamuoa mwanaume. Biblia inasema wakaacha matumizi ya asili, wakaenda kusio kwa matumizi ya asili kwa ya asili. Wewe tutumie sana. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Sura ya kwanza 17 unaweza kushuka pale. Wanabadilisha, watu wanatafuta kuwa na maendeleo, kuonekana wanafanya kitu ambacho labda ni kizuri, sio kizuri. Wanavunja utukufu na heshima ya Mungu, wanavunja maadili ya Mungu, wanabadili mpango wa Mungu ili tu watu wafurahie, wamfurahishe Antikristo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Wamfurahishe miungu mingine. Wako watu wanaabudu Mungu lakini sio Mungu. Wanavunjiana heshima. Matumizi yasiyo sahihi na kutaka kulazimisha yao sahihi. Haleluya. Haleluya. Na Bwana Yesu atuhurumie sana. Unataka kuyathibitisha hayo kwa neno la Mungu? Soma ili watu wajue tunasema nini.
Kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Hayo yote yanaonekana kwa sura. Yaani unataka kumfananisha Mungu labda na ndege, labda na chura, labda na samaki, labda na nyangumi, lakini Mungu hayupo hapo.
Na mwanadamu.
Labda na mnyama kama vile ng'ombe, labda vile tembo, Mungu hayuko hapo. Mungu anabaki kuwa na haki. Alikuumba wewe kwa sura na mfano. Ndio maana tunasema kwamba Mungu ni mtu, kwa sababu tunamfanana nani? Mungu. Hivi mnyama ana akili? Mnyama yuko na maarifa? Tangu nizaliwe nilisikiliza watu wanasema eti tumetoka kwa mnyama yule tumbili, kama ni tumbili, kama ni nyani. Hivi ni kwa nini wale wajani wasiwepo tena wakabadilika? Yesu ndio wasomi.
Aisha maliza misio yake labda.
Si lazima tu kile kitu kama kilikuwa kinafanyika, mbona tanga anaendelea kutaga vile vile? Mbona kuku anaendelea kutaga vile vile? Kwa nini tena ile tusitoke kule kwa yule mnyama? Huruma ya Mungu. Kutoka katika mawazo na fikra za utumwa. Watu wanakuteka kwa elimu na maarifa. Wanakugoshi. Maarifa ambayo sio mengine, ambayo sio ya Mungu, ili uamini kwamba wao ndio walijua. Hamna mtu alitoka kunyama, Mungu aliumba. Tena akapumzia pumzi ya nini? Ya uhai. Haleluya. Muda wetu unaisha. Muda unakimbia sana. Lakini Biblia inasema kwamba kama una matatizo, kama umemkosea Mungu, haijalishi ni leo, kesho kutwa, mtondogoo. Maombolezo 3:22 anasema kwamba Mungu anasema yeye ni mwema, ni mwaminifu.
Yapi?
Maombolezo 3:22. Kama umemkosea Mungu, kama umemvunjia heshima Mungu, kama umejidharulisha na watu wengine wasiofaa, yeye anasema ni mwaminifu. Kila siku anakwenda kuhurumia watu, anawatakasa, anawafanya kuwa wapya. Ukiamini Mungu, hakika utakuwa mpya siku kila siku. Ndio maana tuna vijana hapa 22. Ndio maana tuna vijana hapa. Fadhili za Mungu ni mpya siku kila siku. Usivunje haki ya Mungu kwa sababu wewe ni wa thamani, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza katika ufalme, na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.